Mimi naitwa Aaron Felix, hii ni Kitenge TV. Nyuma ya kamera yuko Zuberi. Kama huja subscribe, unachotakiwa ni ukiingia kwenye ule upande wa YouTube na kusubscribe kwenye kupata taarifa za ndani na hata nje za nchi kuhusiana na masuala mazima ya football. Lakini kubwa ambalo nataka nikwambie kwa sasa, kama hujanunua kingamuzi au kisimbuzi cha DStv, basi ni vema ukahakikisha unakipata kwa wakati huu hapa. Biriani Ulaya likiwa linaendelea kule Europe, na kesho ndio kuna mechi tamu zaidi kati ya Ufaransa, bingwa wa dunia, lakini pia na bingwa wa Europa ambaye ni Ureno. Lakini hapa leo hii tupo na shabiki kutoka Kigoma. Huyu ni shabiki wa klabu ya soka ya Simba. Atueleze tu bwana, maana tumepata taarifa zake. Ametoka Kigoma kwa mguu mpaka kufika jijini Dar es Salaam. Ni kipi ambacho kilichoweza kumsukuma mpaka kufika Dar es Salaam kwa mguu na vitu gani ambavyo aliweza kukutana navyo huko njiani? Bwana, mambo vipi?
Poa, mambo ni aje?
Kama kawa.
Fresh.
Unaitwa nani?
Michael Philbert Nondo.
Okay, hebu tuambie kwanza Michael Philbert Nondo, safari yako imechukua muda gani mpaka kuja kufika hapa au siku ngapi pia?
Leo ni siku ya 16. Leo ni siku ya 16. Kwa nimetumia siku 15 na masaa kadhaa kufika Dar. Yeah.
Ni hadha gani ambazo umekutana nazo huko njiani? Maana tunavyokuona tu mdomo wako hapo umepasuka, miguu inaonekana safari imekuwa ni ndefu sana, miguu kama hivyo imepata injuries za hapa na pale. Unaweza kutuambiaje?
Mimi niseme kwanza, cha kwanza kupasuka kwa miguu au mdomo ni hali ya kawaida, kwa sababu tayari unakuwa umeshatoka katika yale maisha ya kawaida ya kutoka labda kutafuta kufanya kazi hapa na pale kurudi nyumbani, lakini sasa ni safari ya muda mrefu. Kwa hiyo ni changamoto za kawaida niseme.
Katika kipindi ambacho ulichosafiri mpaka umefika leo hii hapa Dar es Salaam, umefikia kwa mwenyeji wako au ndo kwanza ndo umeanza kufika kwanza ukutane na mashabiki wenzako wa klabu ya Simba?
Kwanza cha kwanza niseme kitu kimoja, mimi kama shabiki wa Simba, Simba tuko vizuri, Simba tunajaliana popote nipokuwa nikipita, nikitoka, na nimepokelewa na uongozi kwanza. Japokuwa mashabiki walikuwa wanakutana nao mpaka kufikia uongozi, lakini taarifa za hapa na pale, mawasiliano yalikuwa yanaendelea. Kwa Simba iko vizuri, Simba tufanye vitu vya kubahatisha na ndio maana tumefika hapa tulipo. Kwa niko na uongozi pia.
Tarehe 26 Simba inasafiri kwenda kucheza na Azam katika kombe la FA, lakini kadhalika tunafahamu tuna dabi ambayo inakuja kupigwa hapa Dar es Salaam. Ni kipi ambacho kimekuleta? Ni dabi au tunasafiri tena tunaenda kutazama mechi dhidi ya Azam?
Kwanza sio cha kwanza kabisa naweza nikazungumzia kwamba nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa Mo Mohamed Dewji kwa kuitoa Simba pale ilipokuwa na hapa ilipo. Na jambo la pili nishukuru uongozi mzima wa Simba popote Tanzania kwa ushirikiano wao wanaofanya kuhakikisha timu inafanya vizuri. Lakini kubwa zaidi pia lililonileta ni kuvunja rekodi ya yule mwana Yanga aliyetumia siku 22 kutembea. Nadhani kwamba Simba tumeonyesha kitu kizuri, ubora, na kwamba tuko imara kuanzia juu mpaka mashabiki. Nimetembea kwa siku 15 na masaa.
Katika siku 15 mwenzako siku 22. Wewe kupanda gari lolote huko njiani huko mpaka kuja kufika mahali hapa kweli? Maana unapopita kuna mbuga za wanyama, unapita kuna wanyama mbalimbali pia lazima utakutana nao huko njiani, maana kuna misitu.
Kwanza sikupanda gari kwa sababu hata kama mkiuliza madereva wanaendesha magari ya kwenda mikoani wamekuwa wakinipita kwenda na kurudi, hata abiria mbalimbali. Na pia Simba sisi ni niseme ni special force. Simba ni jeshi. Hatufanyi vitu vya kubahatisha hata siku moja. Yule mwana Yanga alipanda na watu wamethibitisha hata huko njiani, lakini mimi sitaki kuamini kwamba alipanda kupanda. Nimehesabu siku na nimeamini nitafanya vizuri zaidi yake kwa sababu Simba hatubahatishi, tuko imara.
Unataka kuambia nini sasa wana Simba ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Kitenge TV kuelekea game ya tarehe 26 dhidi ya Azam?
Kwanza mimi niseme kitu kimoja. Simba sasa hivi hatuchezi mechi. Simba sasa hivi tunafanya mazoezi. Kwa sababu timu za ndani sioni kama zinatupa changamoto sisi tucheze nao mechi. Tunacheza mazoezi, wenyewe wanacheza mechi. Sisi tuko viwango vya juu zaidi. Kwa mimi niwaambie kwanza wana Simba, cha kwanza kabisa napenda kuona wananunua jezi, na sio mwana Simba yote ananiambia kwamba mimi ni Simba wakati sioni anavaa jezi. Kwa kitu cha kwanza napenda kuona mtu ananunua jezi hata kama akiwa nazo 200. Jezi zipo nyingi nzuri, design tofauti tofauti. Kwa hiyo kwanza nashauri mwana Simba avae jezi. Jambo la pili, mimi huwa namkubali Manara sana. Manara anatutuliza akili zetu na nini na vitu tunaviona. Mechi ya Azam timu ndogo, wale tunawachapa tuwapigi, ni watoto. Na sioni kama Yanga wananisumbua kichwa.
Lakini Azam ni timu bora nayo inaonekana kabisa, na unaona kabisa aina ya wachezaji waliokuwa nao na kuelekea game hiyo ya kombe la FA nusu finali ambayo nao wenyewe wanahitaji, licha kuwa nyie ndio wa mabingwa watetezi.
Kwanza ukisema bingwa tayari umeshapandisha CV ya kitu, na sio kwamba umeipandisha, imeshajipandisha, ndio maana imefanya vizuri. Wale ni watoto kwa sababu wanacheza ndani. Sisi tunacheza mpaka nje na tumefanya vizuri, si vita wanatujua. Al Ahly ni timu bora wanatujua. Kwa hiyo ukiniambia kwamba ni wale ni wazuri nitashangaa. Ni wazuri kwa kiwango chao na si ni wazuri zaidi kwa kiwango chetu.
Sasa lengo kubwa wewe ambalo lilokuleta hapa Dar es Salaam ni lipi sana?
Kwanza kubwa zaidi nimeshatanguliza kwamba nakubali sana uwekezaji wa Mo. Nakubali sana Mo anachokifanya, anaibeba timu ya Simba, anaitupa mbali, inafanya vizuri, na mkubali Manara, na napenda niwaone wote wachezaji na uongozi mzima wa timu. Lakini pia vile vile lengo langu sio Dar tu. Lengo langu nategemea kama nitapewa ridhaa nitoke hapa niende Kilimanjaro kuipandisha hii bendera mlima Kilimanjaro, kwa sababu ni timu kubwa, timu imefanya vizuri. Na niseme labda kitu kingine cha msingi zaidi kwamba siku zote nabii akubaliki kwao, lakini naamini Al Ahly Kaizer Chiefs wakiona jezi yetu wanakimbia. Kwa hiyo sina hofu kabisa na timu za ndani. Hatuchezi mechi, tunafanya mazoezi.
Kuelekea game ya watani wa jadi?
Mimi naona kama Yanga imebaki na tusapoti kwa kuwakilisha mito, bahari na maziwa, ila kwenye mpira hamna kitu.
Lakini walishasema kwamba bwana wao hawatoweza kuleta timu ujue.
Kigezo cha kuto kuleta timu ni moja kwa moja wanatuogopa bila kuhofu. Kwa sababu mimi naomba kitu kimoja. Viongozi wote wa Yanga wawaambie ukweli mashabiki zao kwamba timu sasa hivi ni mbovu, haina uwezo, na watu wache sisi kama Simba tufanye ya kwetu. Sisi ni wazee wa kazi, shughuli tunawachia Yanga.
Ila jana wenzenu wamekuja na comeback moja tamu sana.
Walikutana na watoto kama wao, ndio maana wakana comeback time.
Mtazamaji wa Kitenge TV, huyo ni maoni tu ya huyo mshabiki wa klabu ya soka ya Simba akiwa na safari ndefu ya siku 15. Lakini jambo ambalo nataka nikukumbushe ni jambo moja tu. Kama hujanunua kisimbuzi cha DStv basi wakati wako ni sasa. Biriani Ulaya, udambu udambu wa hapa na pale. Unataka kujua Euro 2020 anataka kuchukua nani? Basi ni vema ukajipatia kingamuzi chako cha DStv, ukahakikisha basi unaangalia mechi zote ambazo zinazoendelea. Mimi naitwa Aaron Felix, nyuma kamera yuko Zuberi. Jambo moja ambalo lingine nataka nikukumbushe, pita kwenye peji zetu za Instagram, tunafahamika kama vile Maulid Kitenge, lakini kadhalika na Kitenge TV, lakini pia katika upande wa YouTube subscribe channel yetu.